Lillah الباعث في النفوس الأفراح محل النكاح ومحرم السفاح، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin طب الجراح وعلى آله وصحبه أهل الهدى والفلاح، صلاة وسلاما دائمين متلازمين بالغدو والرواح. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika munasaba huu wa kheri na furaha ya harusi ya ndugu yetu na kipenzi chetu Ashab Al-Khaluq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi, ajalie ni harusi ya kheri na baraka, na zile nawaya amaniyat alizozunuia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika harusi ya Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, inshallah zitahakak katika harusi kama hii. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Al-Quran al-Karim ni kitabu cha i'jaz na ijaz. Katika ayat ambazo kwamba zimebeba mafunzo mingi kwa maneno machache katika Al-Quran Al-Karim ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimnukuu Sayyiduna Musa alayhi salam akimwambia mke wake baada ya kuona moto wabaki sehemu kama ile walioko, la'alli atikum minha biqabas au ajidu ala an-nari huda. Maulama wamestambit hukumu 16 za mume kwa mke wake, lakini katika ayat ambazo kwamba pia ni fupi zimebeba maana nyingi katika kadhia ya ndoa ni hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, wao ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Kwa madakika machache nitapenda kusimama na aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefananisha ilaka kati ya washirika wa maisha mume na mke, amefananisha na vazi. Kila mmoja ni vazi la mwenzake. Ina maana ilaka inayopatikana kati ya mtu na vazi analolivaa ndo ilaka inayofaa kupatikana kati ya mume na mkewe. Na vazi linabeba sifa nyingi, ikiwemo sifa ya stara. Vazi na kustiri. Kwa hivyo mume anafaa kumstiri mkewe na mke anafaa kumstiri mumewe. Haifai kutoa maneno ya ndani nje. Lakini vile vile vazi, mtu anatafuta almaqas almunasib, size ambayo kwamba inanasibiana na yeye. Haiwezekani wewe unavaa extra large ukanunue small ama ukanunue medium, ama kinyume uwe unavaa large uende ukanunue triple X. Kwa hivyo na vile vile mume anafaa kuangalia mke size yake na mke anafaa kuangalia mume size yake. Na tukizungumzia size hatumaanishi miaka wala miili, kunazungumziwa shakhsia, personality, ambayo kwamba zitanasibiana, zitakwenda pamoja. Katika sifa za vazi ni al-iltisaq, kushikana. Vazi linafaa kushikana na mwili. Vile vile wanandoa wanafaa kushikana, wanafaa kuwa close, yani hakufai kuwa na gap kati yao. Mambo ya social distancing tuyache nje. Kwa hivyo kunatakikana iltisaq, na maulama wanasema ikipatikana ile inaepusha khilafat katika nyumba ya ndoa, bali inazuia hata kutokea. Katika sifa ya vazi ni atazayun, mtu anajipamba kwa kupitia vazi, na vile vile mke anafaa kumpambia mkewe na mume anafaa pia kumpambia mkewe. Mara nyingi sisi tupenda tupambiwe na wake zetu, lakini sisi hatuko tayari kuwapambia. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alikuwa akisema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li.
Mimi napenda kumpambia mke wangu kama ninavyopenda yeye anipambie. Katika sifa la vazi ni at-tatayyub ama at-tib, kupatikana harufu nzuri. Kitoka nyumbani kwanza unajipiga manukato, na vile vile atakikana mke awe ni mwenye kunukia kila wakati, na vile vile mume awe ni mwenye kunukia kila wakati. Katika sababu kubwa za talaka, ukienda katika ofisi za kadhi utaambiwa ni mswaki. Watu hawapigi miswaki. Mshirika wa maisha amechoshwa na harufu ya mdomo wa mwenzake, anaamua kutoka katika nyumba kama ile. Aya kama hii imebeba ausafu zaidi ya 10, lakini makamu si ya kutawilisha. Inshallah turudi kwa makini, tuisome Al-Qur'an Al-Karim, tuone fawaid kama hizi. Tukitabikisha sifa za vazi katika nyumba zetu za ndoa, bila shaka zitakuwa ni zenye kufaulu, zitakuwa ni kama vile anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni zawaji khair wa yumna wa baraka wa ulfa baina alqulub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarzuku al-kathir at-tayyib innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa ma takallamtu illa imtithala lil amri wal afwa minkum.
صلى الله على محمد. فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الرعاة وأصل الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجرا. اللهم اجعل هذه البلد وسائر بلاد الإسلام آمنة رخيا، واسقنا غيثا يعم الثياب سيب السبسبة والربا، واغفر لنا سجيات البرود المحبرة المولدية. سيدنا جعفر من إلى البرزنج نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين ما قيله وسكنا، واستر له عيبه وعجزه وحسره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصف الذر بأقراط جوهرية، وتعلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Hakuna uzungumzi mrefu, yalikuwa yafaa kuwa marefu na tamu ni haya ya Ustadh Mbarak Aweso, lakini amefanya ikhtisari kwa kutungana. Mimi natekeleza wajibu ulionipasa na ambao hakika kiheshima kwa sharafu zenu ungetekelezwa na Sayyid al-Walid, mzee wetu Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, ambaye amepata safari ya kuhudhuria Mu'tamar Conference huku Qahira, Azhar Sharif. Wa itadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kushukuriana ni amri, ni katika maadili mema sana, ambayo tuzo zake ni kwamba ukishukuru kwa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, basi naye atakuzidishia. Na sisi hatuna budi kushukuru kwa sababu hii ni neema. Uwakilishi nilipokuwa na ndugu zangu Said Ahmad bin Smith na Said Muhdhar na waliofungamana na jambo hili, na watu wa mke Said Abdul Samad na waliofungamana na wao kwa musahara, ni kwa haki ya kwamba mimi ni mkubwa wao kwa umri, kwa mfumo wa kwamba wadogo wanuna huheshimu wakubwa na wakubwa nao hurahamu wadogo. Kwa hivyo natoa shukrani hizi kwenu kwa kutambua na kuthamini ihsani mliotufanyia kuhudhuria hapa, kuitikia mwito wetu. Na katika mambo ambayo mtu hujifakhiri nayo ni kualika mtu na akahudhuria, na kwa ule alioalikwa kuna wajibu wa ijabi dawa kuitikia, na hunu ni katika wema, miongoni mwa wema Ule ambao tutaraji malipo ya duniani na akhira. Walladhina ahsanul husna wa ziyada, wenye kutenda wema watapata malipo mema duniani na ziada. Ziada katika naimul janna, katika mema ya peponi. Na taban katika harusi hapa, na ikiwa za kula zatoka, zatufanye tufikirie katika naimu za duniani za akhira, ni kile ambacho kila moyo wako akitamani katika zakula. Na katika harusi kadhalika tumefungisha ndoa hapa, huwa tukifikiria mahuri laini, lakini kuna hiya ziada, na kama alivyosema Ustadh Mbarak, ziada hiyo nayo pia taka darsa yake. Tuhusiana tu tuzidishe wema ihsani, lilladhina ahsanu alhusna wa ziada. Ziada ni tuzo kubwa sana kuliko hurul ain, kuliko zakula, kuliko yale ambayo tuyatamani sisi kwa macho yetu na kwa nyoyo zetu na matumbo yetu na ndimi zetu. Ni makubwa zaidi hayo, ni bonus ambayo yaipata wenye kutenda wema, mfano wa nyinyi mliotutendea wema hapa. Jazakumullahu khair wa ahsantum, Mwenyezi Mungu atawalipa wema kama ambavyo nyinyi mmetendea wema. Wa ahsantum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sikusimama kilmatu shukri iliweza kutolewa kwa ndugu yetu mkubwa wetu. Sasa iliyobakia ni dori ya Sheikh Fadhil Al-Abbas. Sheikh Fadhil, naam. Sasa Sheikh Fadhil bin Abbas Al-Jahadhmi ana hadia, ataka mwenyewe ataieleza hadia hiyo ni ipi. Tukishakumaliza Sheikh Fadhil tutatoa kasida na huku tuandaa inshallah. Kwa hivyo ahsantu imetolewa, lakini bado ahsantu ya mwisho ya kwenda mtaambiwa. Bismillah, baada ya kasida. Bismillah. Naam, Sheikh Fadhil.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Said Muhdhar ni mmoja katika shekhe letu wa Burda, na leo katika jambo hili la mwanawe ni fakhri yetu kujumuika na yeye, na sisi tuna hadia chache ambao ni ada yetu, na tutamuomba MP wetu ambao tutaraji awe governor wetu amvishe Said Muhdhar kwa niaba ya watu wa Burda. Wa jazakumullahu khair.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na umpende mke wako, mlezi wa wana wako, ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, uondoa hamu yako, ukiana maudhiko, mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumsalie karima taja al-arusi hashima, tumsalie karima taja al-arusi hashima, tumsalie karima taja al-arusi hashima, Muhammadun nuru njema, ala sahaba na wema, Muhammadun nuru njema. Mtume ametwambia mbora wenu sikia, Mtume ametwambia mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima, mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema, nikaha ni kutongana, watu wakitangamana, kwa ukweli kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, lemali wezuri mno, furaha zisofano, na baraka na neema, tumsalie Karima, taj al-arusi Hashima, tumsalie Karima, taj al-arusi Hashima, tumsalie Karima, taj al-arusi Hashima, Muhammad nuru njema, ya sahaba na wema, Muhammad nuru njema, ala sahaba na wema, habibukum sallu alayhi. Baiti moja. Mtume ametwambia mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima, mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema, nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa ukweli kuungana, na misada ila mema, twalombea tangamano, lemali wezuri mno, furaha zisofano, na baraka na neema, tumsalie Karima, taj al-arusi Hashima, Tumsalie karima taj al-arusi hashima, tumsalie karima taj al-arusi hashima, Muhammadu nuru njema ala sahaba na wema, Muhammadu nuru njema ala sahaba na wema.
Ahsantum.
Ahsantum wa majurin.
بالبركة بالبركة،
البركة إن شاء الله.
مبروكين بالبركة.
قوم
ما شاء الله عليكم. عادك عادك. كيف حالك؟
Sasa
طيب.